Kuonesha vipaji vyao, lakini pia ubora wa kazi watakazowasilisha tunaamini utakuwa ni mzuri wa kuleta ushindani ndani na nje ya nchi yetu. Kazi moja niliyopewa ni ya kuweza kuvitambua vipengele vinavyoshindaniwa. Kipengele cha kwanza kitakuwa ni Best Feature Film, ambayo ni filamu bora ndefu. Kipengele cha pili kitakuwa ni Best Series, tamthilia bora. Kipengele cha tatu ni Best Female Director, mwongozaji bora wa kike. Kipengele cha nne ni Best Male Director, ambaye ni mwongozaji bora wa kiume. Kipengele cha tano ni Best Actor, mwigizaji bora wa kiume. Kipengele cha sita ni Best Actress, mwigizaji bora wa kike. Kipengele cha saba kitakuwa ni Best Screenplay, mswada bora. Kipengele cha nane kitakuwa ni Best Documentary Film, filamu bora makala. Kipengele cha tisa kitakuwa ni Best Short Film, filamu bora fupi. Kipengele cha 10 kitakuwa ni Best Animation Film, filamu bora animation. Kipengele cha 11 ni Best Sound Design, filamu bora sauti. Kipengele cha 12 kitakuwa ni Best Music Score, filamu bora muziki. Kipengele cha 13 itakuwa ni Best Costume Design, filamu bora mavazi. Kipengele cha 14 kitakuwa ni Best Production Design, filamu bora haiba. Kipengele cha 15 itakuwa ni Best Cinematography, filamu bora picha. Kipengele cha 16 kitakuwa Best Editing, Best Film Editing, filamu bora uhariri. Kipengele cha 17 kitakuwa ni Best Set Design, filamu bora mandhari. Kipengele cha 18 itakuwa ni Best Special Effects, filamu bora mapambo athari. Kipengele cha 19 itakuwa ni Best Graphic Design, filamu bora usanifu. Kipengele cha 20 itakuwa ni Best Comedy, filamu bora ucheshi. Kipengele cha 21 itakuwa ni Best Comedian, mchekeshaji bora. Kipengele cha 22 itakuwa ni Best Comedy Series Online NTV, tamthilia bora ucheshi. Kipengele cha 23 itakuwa ni Best Upcoming Actor, mwigizaji bora chipukizi wa kiume. Kipengele cha 24 itakuwa ni Best Upcoming Actress, mwigizaji bora chipukizi wa kike. Kipengele cha 26 itakuwa ni Best Supporting Actor, mwigizaji bora mpambe wa kiume. Kipengele cha 27 itakuwa ni Best Cultural Promoting Film, filamu bora ya kutangaza utamaduni. Kipengele cha 28 itakuwa ni Best Actor Audience Choice, filamu bora mwigizaji, Best Actor Audience Choice, mwigizaji bora wa kiume chaguo la watazamaji. Kipengele cha 29 ni Best Actress Audience Choice, mwigizaji bora wa kike chaguo la watazamaji. Na kipengele cha 30 ni Lifetime Achievement Female, mwigizaji bora wa kike, Lifetime Achievement Female, tuzo ya heshima kwa mwigizaji bora mwanamke. Lifetime Achievement Male, tuzo ya heshima kwa mwigizaji bora wa kiume. Kipengele kilichoongezeka ndio kile ambacho alikielezea katibu mtendaji, ni Best East African Swahili Film. Filamu hii itakuwa filamu hizi, shindano hili la upande wa East Africa kutakuwa na filamu ndefu pamoja na tamthilia, Na zaidi zitakuwa ni zile ambazo zimetayarishwa kwa lugha ya Kiswahili, lakini pia zile ambazo zimeongelewa labda maeneo mengine kwa Kiingereza ama kilugha au lugha mbalimbali za nchi hizo, subtitles zikawa za Kiswahili. Yote hii ni kuweza kuendelea kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais katika kukiendeleza Kiswahili na nchi yetu. Of course Kiswahili ni lugha ambayo tunaitumia ikitutambulisha zaidi katika maeneo mengine. Kwa hiyo tunahamasisha hata hawa watakaoshiriki kutoka Afrika Mashariki basi wawasilishe kazi ambazo ziko katika lugha ya Kiswahili. Mimi nimemaliza upande wa vipengele, nimkaribishe Veronica anaweza ku
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.